Mambo ni aje, ladies and gentlemen, boys and girls, yo, kwa mara nyingine tena tunakuja kwenye show yako bomba, number one show in town, Double B Bongo Bonga. Karibu sana. Mara ya mwisho tulizungumza na mwanetu mmoja kuitwa NAM TZ ambaye ndiye tuko naye leo na tukazungumzia mdundo ambao ulikuwa ndo uliokutanisha yeye by the way na kuitwa Show Benz Stamina, unaitwa Siawezi. Leo tuko na jambo lingine ambalo ni jipya. Before hatujaendelea, naomba niseme shoutouts mingi sana kwa kwamba unaendelea kuifuatilia hii hapa Orange Media TZ, lakini pia shoutouts mingi sana kwamba umefanikisha huu mchongo uweze kukamilika kwa uzuri sana. Hapa nazungumzia Ropai Production Place ambayo ukienda utarekodi miziki kama ni kwaya, kama ni bongo flavor na mengine na mengine na mengine, even videos wana make na inakuwa ni bomba, unaenda viral kama ambavyo pia unakuwa unatamani. Mimi naitwa Mr Vibe, karibu sana kwenye show. Mambo ni aje mwanetu?
Kama kawa mzee wangu.
Kama kaa eh?
Unyama vile vile tu.
Harakati nini? Una feel aje kuwa place za Kilimanjaro? Unajisikia vipi unapokuja kwenye ardhi ya Kilimanjaro
Hapa mimi najisikia niko poa sana kwa sababu nikiwepo kama niko nyumbani tu.
kama uko maskani?
Yes, vile vile tu fresh kabisa.
Kuna swali moja kubwa sana ambalo wengi pia nimekuwa nikikutana wakiniuliza kwamba bwana, mara nyingi tumeona NAM TZ ni msanii ambaye anafanya kazi zake kutokea Dar es Salaam, ndio tunajua kwamba ni mzaliwa wa Tanga, lakini mara nyingi promotion yake kubwa sana inakuwa ni kaskazini na mainly ni Kilimanjaro. Ni kipi ambacho uligundua kwamba kinaweza kuwa ni advantage ama faida sana kwenye muziki wako ambao unaofanya kutokea hapa mkoani Kilimanjaro, Tanzania?
Kabla sijaenda Dar, nilikuwa niko Tanga, kwa nakujaga sana huku. Kuna machizi nilikuwa niko nao huku, haso haso za hapa na pale.
Yeah.
Najua wana crew yao moja hivi.
Yeah.
Hao na sio kuwataja lakini.
Ah, of course wataja, haina noma.
Wale wanaita wanajiita Chaga Flavor sijui.
Chaga Flavor.
Kitu kama hicho.
Oh yeah.
Wale wachizi kipindi nakuja kuja huku hata sijaenda Dar nilikuwa nakutana nao nini, nikasema tuwe pamoja na wao. Lakini sasa mimi nilikuwa nakuja ile kwa muda narudi Tanga, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilianza haso zangu Tanga, nikaenda Dar, nikaona sio kweli. Kila ngoma nikitoa lazima nije huku kweli.
Kila ngoma unakuja.
Kutokana yeye kwa sababu unaona kama nyumbani tu. Na machizi mwingine wanajua, tunasapotiana hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. By the way, ukizungumzia Tanga, Kilimanjaro, Manyara, Arusha ni tunasema kama ni watoto wa baba mmoja.
Ndio.
Pengine Tanga vipi? Ni maskani kwenu, lakini hatujaona kwamba ukiweka nguvu kubwa sana kwenye kupush game lako kule maskani na vitu kama hizo, au unapush kimya kimya au inakuwa vipi yani kwa?
Tanga wanapushi kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Tanga pale Korogwe. Lakini mpaka Tanga mjini kule wanapush, wanasupport sana kwa sababu kuna media nyingine wanafanya.
Oh yeah.
Labda tu kwa sababu kutofuatilia pia, lakini wanafanya. Ni support kama wanavyosupport Kilimanjaro na sehemu nyingine.
Oh yeah.
Yes.
Back to the business. Tulipokea Siawezi, tukapokea audio, tukapokea baadaye video ambayo ulifanya na Legend himself, the living legend wa kuitwa Stamina, mwana hip hop bora kabisa pia Bongo Tanzania. Lakini baada ya hapo tukaona unanipatia na ukashoot video hapa pa Kilimanjaro Tanzania. Leo kwa mara nyingine tunakuwa kwenye screen ya Orange Media TZ. Ni kipi ambacho tuko nacho, mtu anatamani kujua kiu yake kubwa ni nini ambalo umekuja nalo kwa wanaokutazama time hizi?
Yes. Raundi bwana nimekuja na hazi kama ya piano.
Yeah.
Nyimbo inaitwa Kunjalo. Haina collab, lakini baada ya hii nakuja collab.
Yeah.
Yes.
Ah, piano umezungumzia kwamba umekuja na piano. Ni ulimwengu sasa hivi, ulimwengu ama tuseme ni time hizi. Yaani tuseme wakati huu unaona kama wengi wanakuja na kompa, na by the way ulitupatia compass ndio unanipatia eh?
Yes.
Ulitupatia midundo mbalimbali na sasa hivi tunaona wengi wakisema kwamba game bwana ni gumu kwa sababu sasa hii kama piano design ilipoteza upepo. Ni kwa nini unaona kwamba unaweza kuja na piano na unahisi kuna nini ambacho unaweza kufanikiwa nacho kupitia aina hiyo ya muziki ambao umekuja nayo tena kwa time hizi?
Piano haijapoteza upepo kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye naangalia na muziki, yani upepo unaenda vipi.
Oh yeah.
Ukiangalia hata trending sasa hivi nyimbo utakuta pale kuna afrobeat, kuna piano, kuna singeli kidogo.
Oh yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nimeona piano na wakati wake.
Oh yeah.
Kwa mimi kabla ya kuachia nyimbo lazima niangalie sasa hivi kwamba watu wanataka nini, na pia tukiangalia kwenye trending muziki ambao unasogea, ambao unasumbua mtaani muziki gani. Kwa hiyo niliachia kompa kwa sababu wakati ule ni wa kompa.
Oh yeah.
Ukiangalia magoma ya kompa mengi yametoka. Kwa mimi ngaona sio swala, nikaachia la kwangu. Kwa muda huu piano niliangalia, nimefanya research pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata tuseme muda uko mwakani utaona na ujio mwingine, basi nimeangalia na utaratibu unavyoenda kwamba sasa hivi niwapatie kitu gani hivyo ya.
Oh yeah. Ukizungumzia tuambie, Kunjalu, the whole story, yani story nzima ambayo iko ndani ya Kunjalu ni nini haswa, na pengine mtu anatamani kujua idea. Umesema Kunjalu ni lugha ambayo by the way tunajua ni Kizulu kama sijakosea, kutokea pale South Africa, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa Umesema Kunjalo alafu humo ndani kuna Kiswahili umekiimba humo ndani. Je, nataka kujua kwanza Kunjalo idea iko vipi? Kunjalo maana yake ni nini? Na tuone kwamba je, kilichozungumziwa mle ndani ni Kunjalo kweli au inakuwa ni vipi?
Kunjalo ina maana nyingi kwa sababu kuna Kunjalo, kuna Kunjalo. Najua na kuna Kunjalo.
Kunjalu sio kunja roho lakini.
Sio Kunjalo.
Aha, okay.
Kunjalo ninayozungumzia mimi ni Kizulu ambacho kina mchanganyiko na Kiswahili cha mtaani.
Oh yeah.
Naona hutumika kama misemo ya kuleta kitu kama motisha yani.
Kwa kuna tofauti kati ya Kunjalu, Kunjani, Kunjalo.
Yes.
Vitu vitatu hivi.
Kama sikuwa kusema kunjani ni kama ni salamu kwa Kizulu ujue.
Kunjalu, Kunjani, kwa Kizulu.
Kunjani. Kunjani. Yeah. Kwa hiyo hapo nimezungumzia Kunjalo.
Okay.
Kwa hiyo kuna tofauti.
Kwa ukiunganisha maneno ya mtaani ukisema wagwan, Kunjalu umemaliza mani ukiweka huko. Yeah, of course tuendelee hapo eh.
Yeah, kuna vitu yani ni msemo ambao yani vitu ambavyo ni Kizulu ambacho kimechanganyikana na Kiswahili cha mtaani, kwa maana ya Kunjalo.
Oh yeah.
Na hutumika kama misemo ya kuanzisha kitu, motisha, yani ile kwamba labda tuanze tumalize vitu kama hivyo. Kwa maana ya Kunjalo.
Uhusiano wake wa Kunjalu na ulichozungumzia kwenye hiyo nyimbo uko vipi?
Yes. Yani Kunjalu au tuseme ile historia nzima ya Kunjalu ni mwanamke ambaye nimekutana naye, sijasema ni South, lakini nimekutana naye South kwa sababu nimeimba Kizulu mle ndani. Kwamba ni kama sasa hivi hapa naweza amekuja huko Moshi, katika pita pita nikakutana na mwanamke, afu nikaondoka nikarudi Dar.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeona? Afu siona naye tena. Kwa hiyo ndio ni kama na yani niko Dar, umeona niko Dar alafu natamani nione naye tena. Sasa haiwezekaniki. Kwamba ni kama nampa salamu, namsifia tulivyokutana naye, imekuwaje imekuwa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Ni kipengele gani ambacho ukisikiliza unasema ah, oa nimeandika lakini hichi nimeumiza kinoma sana. Yaani ukisikiliza Kunjalu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukisikiliza unasema ah, oa nimeandika mimi lakini hapa kama nimekamia sana hivi.
Kwa mazangu mimi nikiandika naandika kwa mara moja.
Oh yeah.
Yaani nafanya demo afu naondoka. Sababu studio unajua na studio home kabisa mimi. Kwa hiyo nikifanya naondoka afu baadaye ndio naipitia. Kwa hiyo verse ya pili nilifanya kama tatu hivi. Hiyo ndio ambayo imekaa nimeandika kama nikaandika verse ya kwanza nimeandika hatukujarudia na timu yangu.
Verse ya pili, yeah. Oh yeah.
Ya pili nikaandika tena. Kesho nikaisikiliza nikaona mbaya nikafuta.
Oh yeah.
Nikaweka tena nyingine.
So ni kwa nini yani ilitokea hivyo kwamba umeandika mara ya kwanza ukafuta, mara ya pili ukafuta, mara ya tatu? Ni kwamba ulikuwa hujiamini sana kwenye verse ya pili au ulikuwa unaona kwamba unataka utoe zaidi kwenye verse ya pili?
Mimi nikifanya kitu nataka kufanya kiuhakika. Kuna ngoma nyingine nishafanyaga natoaga verse kabisa kwamba hii sijaielewa. Kwa hiyo nifanye hiyo Kunjalo kuandika mara tatu kufuta. Mimi ni kawaida yangu tunaweza nikaweka kitu sasa tumekubaliana, baadaye nikakisa nikaona mbona kina miss kitu fulani. Kwa hiyo Kunjalo verse ya pili nimeandika mara tatu. Hiyo ya tatu ndio imekaa, ndio verse ambayo official ipo kwenye
Oh yeah. Poa, moja kati ya kitu ambacho naamini kwamba kwa kumalizia by the way, moja kati ya kitu ambacho naamini kwamba hiki kitakuwa ni sababu ya Kunjalu kwenda mjini, kutrendi na vitu kama hizo, ni kitu gani ambacho zaidi unakiaminia?
Ni ngoma ya tofauti kwa sababu tukiangalia chorus sio ya Kiswahili. Na producer zangu pia mdundo aliopiga, piano sio piano.
Oh yeah.
Umeona bwana ehe. Kwa hiyo ni muziki ambao ukiusikiliza kuna vibe yake ya tofauti.
Oh yeah.
Yes, kwa ndo naamini kabisa kwamba kuna mabadiliko yatafanyika kwenye Kunjalo.
Oh yeah.
Kama ingepigwa singeli ningesema ni mdundo wa singeli. Lakini ukisikiza hata wewe mwenyewe Kunjalo ina vitu vingi. Imeswitch na kuna watu ambao wanakalili kwa sababu ndio mimi ni mwimbaji sana. Ukisikiza Bongo Flava nazimba sana hizi.
Oh yeah.
Hata kwenye Siawezi raha ile na hii hapo nanipatia, lakini mle ni muziki wa tofauti nimeuimba. Kwa hiyo ukisikiza ni kama piano Bongo Flava fulani, kama kompa fulani hivyo, kama zuku fulani, lakini nini piano.
Oh yeah.
Kwa hiyo ina vitu tofauti na producer naye kagonga mdundo wa tofauti kabisa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana inanipa nguvu na kusema kwamba kuna mabadiliko yatafanyika kwenye Kunjalo.
Kitu kimoja ambacho pengine sio cha muhimu sana lakini ni muhimu pia tunatamani kujua kutoka kwako. Kumekuwa na story kwamba mziki bwana una mambo mengi sana. Mziki unaweza kuwa una kipaji una nini, lakini kutoboa ni issue, ni mtiti. Unaamini katika uchawi?
Mimi siamini kwenye hilo.
Unaamini katika nini yani haswa? Yani unaamini yani nini ambacho unaamini kwamba ni njia mbadala ya kufanya utoboe zaidi?
Mimi naamini haso zangu sana.
Oh yeah. Sasa kila mtu ana haso kaka.
Yeah, yani ngwambie kitu.
Wasanii mko wengi sana.
Ya, wasanii tuko wengi, lakini ninavyokuambia mimi naamini haso zangu kwa sababu gani?
Oh yeah.
Unajua da ndio wanasema wanakali kama kuna kila kitu kule.
Oh yeah.
Kama muziki ndio uko kule. Lakini mimi nakuja huku, umetoka da amekuja huku, unajua?
Hizo ni moja kati ya of course ya big time.
Ya, so afu mimi niko serious. Ukiangalia kwamba nimetoka kule nimekuja huku. Sasa kuna wasanii ambao unakuta ni Generation ya kwangu mimi, si ndio? Mtu anafanya kazi.
Oh yeah.
Hana userious na hayo. Unaona? Alafu yeye hapo alipo anasema atatoboa.
Yeah.
Kwa sababu watu one day yes.
One day yes, anasema one day yes.
Sasa one day yes zile mimi sizitegemei wala sizifikirii.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini hustle zangu mimi najua kabisa nitafika pale. Sio bahati wala nini ya. Yaani hustle zangu nitafikisha nikae sehemu fulani. Kwa naamini kwenye hicho.
Hana noma. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Orange Media TZ time hizi, lakini pia watu wa Kilimanjaro, watu wa kaskazini, wa Tanzania na watu ama mashabiki zako kwa ujumla ni lipi?
Mimi nawapenda sana na pia nashukuru sana Kilimanjaro ananisapoti na vitu vizuri vinakuja. Sasa hivi tulisikiza sana unanipatia, tuweke nguvu kwenye Kunjalo.
Oh yeah.
Waendelee kusikiza Kunjalo, yes.
Bana, big time. Mimi naitwa Mr Vibe, ilikuwa ni exclusive interview ndani ya WB Bongo Bonga ya Orange Media TZ. Shouts mingi sana, big thanks kwa Ropai Production. Time hizi nazidi kusanua, kama wewe ni kijana unaamini katika talent ambayo uko nayo, wewe ni mwimbaji, unaimba gospel, unaimba bongo flavor, unaimba kama ni nyimbo za asili, mchiriku, mdumange, nini, chochote kile unachokiimba, karibu sana Ropai Production. Kesi ulikuwa unajua anapatikana wapi, ni hapa Soweto, Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Ndai Mr Vibe, naamini katika production yao. So once unapohitaji kutengeneza kitu kizuri zaidi, sogea ama fika Ropai Production. Hata videos wana shoot, so unapokuwa na audio yako pia unaweza kufika hapa na ukashoot video yako, mambo yakawa ni mazuri, mambo pia yakawa ni matamu zaidi. Hii hapa ni exclusive. Endelea kusubscribe, kulike na kushare kwa content nyingine nyingi sana kali na kama hizi. Thank you and we love you.